Bwana kiongozi, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Kaka, amani ipo?
Amani ipo kwa 100%.
Ni kama vile Yanga anawatisha hivi baada ya kuwakunguta vibaya kama sio kuwachalaza KMC jana.
Sasa amemfunga nani?
KMC.
Amefunga KMC.
Kino Boys.
Kino. Yaani bado hajapata ile testi ya mashindano ya klabu bingwa. Bado ile testi ya klabu bingwa hajaipata. Sijui unaelewa? Yaani ile test ya klabu bingwa bado hajaipata. Ni sawa sana kupiga ni bomu moncho alito afu unatoka nje unajisifu. Ndio ndicho alichokifanya jana.
Unapozungumzia kupiga bomu mocho maana yake kwamba KMC wamejifia wenyewe.
Sasa hebu ni KMC kashacheza mechi ngapi?
Ana mechi sita, ya jana ilikuwa ya sita.
Ameshinda mechi ngapi?
Mechi moja.
Amefungwa mechi ngapi?
Mechi tano.
Kuna utofauti gani na bomu kupiga moncho?
Lakini kwa nini yupo ndani ya ligi kuu?
Kwa sababu vigezo vimemweka pale. Hajajipandisha yule. Umeelewa? Alianza ligi.
Kwani kigezo cha kwanza ni kipi cha kupanda ligi kuu?
Lazima ushiriki ligi daraja la 4, la 3, la pili, la kwanza ni uende ligi kuu. Ni kote alipita.
Sio tu ashiriki, ashinde, maana yake mpaka kufika kwa ashinde.
Na ameshinda, ndio maana yuko pale. TFF hawajamuweka pale. Ila jitihada zake alizotoka nazo chini ndizo zimemfikisha pale.
Sasa kwa nini unambeza kwamba ni bomu mocho wakati ameweka jitihada kutoka ligi ya 4, ya 3, ya pili, ya kwanza mpaka ameingia ligi kuu?
Yaani utofauti upo hivi. Unapocheza ligi daraja la 4, la 3, la pili mpaka unakwenda ligi kuu, yaani kuna aina ya quality ya wachezaji unatakiwa uwe. Yaani ukishapanda ligi kuu kuna aina ya wachezaji wa quality ambao unatakiwa uwe nao. Sijui umeelewa? Kwa Kino Boys na bodi nzima ni wakurugenzi ni wa KMC wameshindwa kuliona hilo, wameshindwa kutafakari hilo, wameshindwa kuipa yaani thamani ya ligi kuu. Ni kutokana kwanza uwanja ni wa kwao binafsi. Umeelewa? Walikuwa wanatakiwa waweke nguvu kubwa pale ili ni kuonesha kwamba hata kama nitafungwa basi niwe nimefungwa kwa jasho na damu. Angalia mechi aliyocheza Simba juzi. Umeona mechi? Ile ndo test ya mashindano ya klabu bingwa.
Ubora wa JKT unaofananisha na timu za klabu bingwa.
Of course. Of course. Ile mechi ambayo nimecheza naye JKT Tanzania. Kama kuna vilabu vingine ambavyo vinashiriki klabu bingwa, naamini kama ni wanacheza na JKT ni Tanzania, kuna asilimia kubwa JKT ni Tanzania akatoa tough game. Sijui umeelewa? Yaani ile ni hadhi ya klabu bingwa. Yaani kwamba kocha wa Simba ameonyesha kwamba ni kwa namna gani nitakavyokwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa. Sijui umeelewa? Mashindano ya klabu bingwa ni mashindano ambayo ya one mistake mtu anakuadhibu, sawa? Sio mashindano ambayo anatakiwa mpishane. Yaani brain ya mwalimu, akili nyingi na mbinu za mwalimu za kusoma mchezo ndipo unapotoa matokeo. Sijui umeelewa? Kwa matokeo ya klabu bingwa ndio yale ambayo Simba ameyatafuta pale kwa jasho na damu. Ni dhidi ya JKT ni Tanzania. 45 za kwanza bila bila, 45 za pili JKT ni Tanzania anaingia kambani. Si umeelewa? Kocha anaona hapa mimi nafanyaje? Nahitaji pointi 3 kwa sababu nakwenda ni kwenye mashindano ya kimataifa. Anasimamisha wachezaji ambao anaamini hawa wanakwenda kubadilisha mchezo na kupata pointi 3 muhimu. Ndicho alichokifanya. Yaani JKT alichokifanya katupa bonge moja la game. Hii game unakaa kwanza mpira mwingi umepigwa. 3 ni pointi 3 zimepatikana. Sijui umeelewa? Angalia aina ya magoli, yaani timu inapotafuta magoli haibutui butui. Sijui umeelewa? Angalia ni goli la kwanza linapatikana. Ni kona fupi, sawa? Ni watu wawili, sawa? Ni Morris Abraham anamwanzia nani? Mpanzu. Mpanzu ni kama anaingia ndani anadesha anapiga v kona, ni v pasi. Nangu anajitwisha heda, ni tunasawazisha goli. Bado tukaonyesha kwamba sisi ni goli moja, bado wachezaji wanaokota mpira ni wanaleta kati. Ile ndo tofauti ya timu kubwa na timu ndogo. JKT alipotufunga goli alikimbia ni kwenye kibendera, ni kushangilia, kuonyesha ni kwamba mimi mechi nimeimaliza. Lakini Simba baada ya kupata goli akaonyesha bado mimi nahitaji pointi 3. Wachezaji wanaokota mpira, wanaweka kati, wanapigana makofi ndani ya uwanja kwamba hatuhitaji kupoteza hata sekunde moja, kwa sababu kila sekunde ina thamani ndani ya uwanja, ni kiwanja cha mpira. Ni wanaweka pale kati, linatafutwa goli. Sijui la pili, angalia movement inapokuja. Morris yule yule anaichukua, anatoa pasi kwa muda sahihi ili kuokopa Soa asiwe kwenye offside. Sijui umeelewa? Anaogopa Soa asiwe ni kwenye offside. Sijui umeelewa? Anatoa pasi kwa muda sahihi kabisa. Sijui umeelewa? Soa anafunga goli la pili. Mashabiki wengi wasiojua mpira na wanakuambia ni offside, ila sio offside. Angalia pasi wakati offside huwaga inatafutwa pasi inapotoka kwenye mguu ni wa mtu. Imetoka ni kwa muda gani na alikuwa offside ipo kwenye muda gani?
Morris Abraham ametoa pasi ni kwa muda sahihi kabisa. Ana place, yani kwamba kabla Soa haja offside. Sijui umeelewa? Anapiga ile pasi, beki wa JKT Tanzania anatoka kwenye mgongo ni wa Soa kutaka kuiwahi ule mpira kwa mbele, anajikuta amechelewa. Soa anachukua na score. Ni msifu sana. Lazima namba moja na refari. Yaani walikuwa perfect kwenye maamuzi ambao kwenye engo ambao ni gumu, kwamba hata kama angeweka offside hakuna mtu angekuja ni kulalamika.
Tuzungumzie kiwango cha Morris Abraham, umemwongelea hapo kwamba amehusika katika magoli yote mawili ya klabu ya Simba. Pengine kiwango cha Morris unakizungumziaje wewe kama mwanamichezo?
Yaani sasa hivi anaitwa Morris Abraham Miquissone. Narudia tena, anaitwa Morris Abraham Miquissone. Sijui umenielewa? Kwa maana kwamba ana copy na kupesti. Angalia vibao anavyovipiga ndivyo vibao alivyokuwa anapiga
Morris.
Miquissone. Angalia anapokokota mpira, anapodribble kuitafuta ndani ya 18 ni Miquissone mtupu. Kwa si tumekopi na kupesti. Yaani nashangaa sana, yani sijaelewa kwamba TFF yani wametumia kigezo gani cha kumwacha Morris Abraham timu ya taifa. Yaani sijaona ni kigezo ambacho yani wametumia kigezo gani ni cha kumwacha ni Morris Abraham, na sio mechi ya jana. Angalia mechi zote ambazo Morris Abraham anaanzia benchi. Unajua mashabiki wengi ambao ukiwaangalia wanatamani Morris Abraham aanze dakika za kwanza, lakini kocha ndo anajua nini anachokifanya. Angalia mechi zote ambazo Morris Abraham anatokea benchi, yani ni mtu ambaye anaokwenda kashausoma mchezo, sijui umeelewa, anajua nini anachokwenda kufanya. Mimi ninachomsifia ni kocha wa Simba ni jambo moja. Kocha wa Simba anampa mchezaji maelekezo kutokana na kipaji chake katika miguu yake. Hatoi maelekezo ya kwenda kumbana mchezaji, anatoa maelekezo kutokana na kipaji alicho nacho katika mguu wake, kwamba naamini una kipaji, nenda katumie kipaji chako tupate matokeo ni pointi 3. Kwa hiyo Morris Abraham kapewa hiyo role, mwangalie Elie Mpanzu kapewa role hiyo, sijui umeelewa? Yaani kwamba kila mmoja alionyesha kipaji chake alichonacho. Yaani sitaki kuwabana kwenye majukumu. Sawa, nitawapeni maelekezo lakini nendeni mkatumie vipaji mlivyo navyo. Ndio ile pale. Na pale bro ndio ni kwamba miezi 6 bado. Sijui umeelewa? Hii ndio mechi yangu ya tatu nacheza. Mechi yangu ya tatu, angalia ni kitu ambacho ninachokifanya. Yaani mimi nachompenda yule kocha, yani hapangi kutokana na mashabiki wanavyotaka, ila anapanga kutokana na game approach ya game alivyoiandaa. Ndivyo ndio maana anafanyaje? Anapanga kikosi chake namna hiyo. Anajua mashabiki wengi tulikuwa tunaamini Soa kwa kuwa kaja atakuwa first 11, ataanza ndani ya kikosi cha Simba. Lakini kocha amemwangalia Soa. Sawa? Soa anatakiwa aingie, tayari mabeki washachoka. Kwa sababu si mapafu ya mbwa. Sijui umeelewa?
Kimbize kimbize.
Ili bulldozer. Kwa ni kwa sasa mabeki wakishachoka, Soa nenda, Morris Abraham huko wapi, njoo hapa. Yaani ule kwanza ni kocha Simba ana roho mbaya.
Ah, tena.
Yaani kocha Simba ana roho mbaya. Yaani haiwezekani mechi ya JKT unamchukua Soa ndani, Morris Abraham ndani, afu kuna mtu anaitwa Caicedo. Sijui umeelewa? Anaambia sogea pale. Sijui umeelewa? Yaani huyo ndo mchezaji ambao mtu alipigwa shavu la kushoto kageuka kulia, mtu anadondokea huku. Huyo anaitwa Caicedo, mwite Kante. Miguu yake kama ina macho. Yaani akinyanyua hivi pasi inaenda anapotaka. Anachagua yeye nipigeje? Nipenyeze mpenyezo au nipige mipira ni mirefu, anaamua yeye. Kwa kocha hapa ndani bado ana Nabi Kamara mwenye uwezo kama ni wa Caicedo. Sawa, akaona Kagoma njoo pumzika. Haya, ni Caicedo sogea. Caicedo anasogea pale, angalia walipokuwa wanapishana ni watu wawili. Ni Kamara na Caicedo. Mimi namuita ni Caicedo. Angalia walivyokuwa wanapishana. Angalia walivyokuwa ni wanyumbulifu pale kati. JKT Tanzania wakapigwa block kwamba mtaanzia huko, si tunakaa hapa. High press ya nguvu. Mwisho wa siku timu ndogo ni timu ndogo, wameshindwa kuvumilia ni moto wa Simba, wameruhusu ni pointi 3.
Watu wanasema kwamba kwa challenge ya JKT ni kama vile Simba hamjajipata hivi, kwa sababu kama JKT kawatoa jasho goli 2-1 na ni timu ambayo iko ligi kuu, vipi mkikutana na Petro de Luanda ambayo nasikia kule inakiwasha vibaya mno kwenye klabu bingwa?
Kwanza unapokuja ni kwenye mashindano ya klabu bingwa, mimi Simba ndo baba mashindano ya klabu bingwa katika taifa hili.
Ah, kaka.
Yaani unaposema kwamba unapoizungumzia mashindano ya klabu bingwa, yani Simba ndo baba mashindano ya klabu bingwa. Simba ndo timu ambayo katika taifa la Tanzania anakwenda makundi, anakwenda robo finali kwa matukio ya ajabu. Simba ndo lamsababisha Baraka Mpenja atoe kauli, macho yako yameona kama mimi. Kuna mtu mmoja anaitwa Clatous Chota Chama Pasi ya Hassan Dilunga HD anaigonga kisigino, anaisusa kamba ile pale, Simba anakwenda tu ya makundi. Kwa unaposema mashindano ya klabu bingwa, Simba ndio baba wa mashindano ya klabu bingwa. Watoto wote uwanja wa Benjamin Mkapa wameukimbia, wamemwacha baba mtetezi wa taifa hili ni kwenye mashindano ya klabu bingwa. Yaani ukisema huko ndio usieni, huko ndio usiongee. Kwa sababu JKT Tanzania unamsemea, Azam hajapoteza pointi pale katika uwanja ule. Yanga hajapoteza ni pointi katika uwanja ule. Mimi nimepoteza lini pointi? Mimi ndo baba. Yaani mpira wa Tanzania unakuwa kwa sababu ya Simba Sports Club. Hizi zingine zote ni porojo porojo. Si umeelewa? Kwa hiyo unaposema klabu bingwa, hapo ndio unamzungumzia baba wa mashindano yale. Si umeelewa? Misimu minne yote nyuma mwiko anachukua ubingwa. Ni misimu ambayo yeye msimu wa kwanza anachukua ubingwa alitolewa ugenini. Amemchukua ni Manara, hatuchezi hatuchezi, kipindi cha corona akatoka. Si umeelewa? Mimi ndio kipindi ambacho misimu yake minne mimi sijaishia makundi. Misimu yote minne mimi naenda kucheza robo finali. Na ndio hapo mimi naambiwa nina timu mbovu, nina wazee, nina Saido. Sijui umeelewa? Na Chota Chama naambiwa amechoka. Sijui umeelewa? Misimu yote minne mimi naenda kucheza robo finali. Sijui umeelewa? Wakati misimu yote hiyo minne muulize robo finali kacheza ngapi? Kwa unaposema mashindano ya klabu bingwa, Simba ndo baba mashindano yale. Kwa mimi lile kundi nilopangwa, na ndio maana umemuona ni wa kwanza amekuwa nani? Express, si ndio? Wa pili na nakuja nakaa mimi pale. Sawa? Kwa sababu
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hata kupanga level ile maana yake ni ukubwa?
ule ni ukubwa. Mimi nashika nafasi ya 5 barani Afrika, sio kwa bahati mbaya. Mimi sijashika nafasi ya 5 kwa kuwanunua waandishi wa habari niwaisifie timu yangu. Mimi nimeshika nafasi ya 5 kwa mjasho na damu ndani ya dakika 90 kwenye pichi. Si umeelewa? Nimepigwa 5 na Al Ahly, nikapigwa 5 na AS Vita, si ndio? Goli 10, lakini mwisho wa siku mimi ninakwenda robo finali. Sijui umeelewa? Sijui umenielewa hapo? Umenipata? Mimi naondoka robo finali. Mimi nishaongoza kundi, Al Ahly yupo. Na ndo kuna wababe. Mimi natoka nasimama pale juu naongoza kundi na kwenda robo finali. Kwa hiyo yale makundi kafu kupanga hawajakosea. Simba hapa sisi tunatengenezwa kwa bla bla tu kwa sababu waandishi wa habari waishanunuliwa. Baada ya kununuliwa waandishi wa habari waisifie timu fulani ionekane bora. Ndio maana kila mchezaji atakayosajiliwa Simba ni mbovu. Alisajiliwa na ni Kamara hapa na Bin Kamara. Oh, mchezaji alikuwa na miezi 6 hachezi. Mchezaji gani? Leo hii angalia anachokifanya. Yaani mguu wake wa kushoto yani yeye ndo anaamua nipige pasi ya aina gani. Sijui. Yaani yeye anaamua tu sasa hivi tunacheza pande gani. Yaani mpira unapokuwa kwake yeye ndo anaamua. Ni tunacheza pande gani? Chini juu. Tunapiga tupite katikati, tupite pembeni. Alafu pale kati unakuja unamuongeza ni Caicedo. Alafu unakuja ni kumuongeza Morris Abraham Nixon, unamuongeza ni pale kati. Mguu wa kushoto anatokea kulia. Angalia vibao anavipiga. Yaani kama unajua bro, unajua tu. Sio yule ndo Messi wa Tanzania. Yaani sijajua kwamba TFF, yani sijajua TFF. Yaani naomba TFF ili waliangalie kama kuna uwezekano wa kuongeza mchezaji. Basi Morris Abraham arudi pale kati.
Wamuongeze Morris.
Sijui umeelewa? Yule ndo
Umezungumzia klabu ya Simba kuwa ni timu ambayo ndio inaongoza hapa Tanzania katika michuano ya kimataifa. Msimu uliopita misimu kadhaa mmefika hatua robo finali na msimu uliopita pia mmecheza finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tuwategemee katika hatua gani msimu huu?
Ni kwanza nashukuru ni kwa swali ulioniuliza, ni swali ambalo limenifurahisha. Kwa nini limenifurahisha? Kwanza Simba ina viongozi wenye uweledi na wenye kujua mpira. Jambo la kwanza, lina mashabiki bora barani Afrika na mashabiki ambao wanaojua mpira. Sijui umeelewa? Kuna mashabiki wa nyuma mwiko ukimuuliza akwambia mimi napenda nyuma mwiko, tusipendi timu nyingine yoyote. Sasa mshabiki wa mpira. Kwa kwanza tuangalie aina ya viongozi tuliokuwa nao, sawa? Ni viongozi ambao kwanza ni viongozi wa mpira na wanaojua mpira. Pili ni wana mashabiki bora barani Afrika na mashabiki wanaojua mpira. Ndio maana target yetu sisi ilikuwa sio makundi. Sijui umeelewa? Kama kuna kiongozi yeyote angesema kwamba target yetu makundi, tungeenda ni kuwatimua pale Msimbazi. Kwa sababu sisi sio lengo letu. Hata tajiri anaposimama hasemi mimi nifike makundi. Tajiri akisimama anasema ndoto zangu mimi siku moja nije nichukue ni kombe la nini?
Klabu bingwa.
La klabu bingwa. Hajawahi kutaja makundi, hajawahi kutaja nusu finali wala robo finali. Natamani Nije nichukue ubingwa wote wa klabu bingwa, aidha klabu bingwa au shirikisho, nileta katika ardhi ya Tanzania. Kwa sisi misimu kadhaa tumeishia robo finali. Shirikisho huku sisi tushacheza finali. Kwa kama kuna msimu tutarudi shirikisho, haturudi kusema tukacheze finali, tutarudi twende tukachukua nini? Kombe, kwa sababu finali ni tushacheza. Na mpira ni process. Unaelewa? Mpira ni process. Mpira sio rede, ni kwamba ukichukua unarusha ng'ambo ya kule na ng'ambo ya mpira una process zake. Tulianza hatua ya makundi, ni tukatambaa nayo, tukaingia robo finali. Tumetambaa nayo. Sasa hivi target yetu namba moja ni kwenda kucheza nusu finali. Target yetu namba moja ni kwenda kucheza nusu finali. Yaani tunakwenda stage by stage. Hatukurupuki, ni kama chafya tu. Haipigi hodi yenyewe, ikitoka imetoka tu. Utajua mwenyewe kishatoka utasemaje, kama alhamdulillah, kama utasema hivyo utajua mwenyewe.
Umetaja kuna wakubwa wawili huko ambao umewataja. Umesema kuna Esperance, lakini pia tunaona kuna huyu Petro de Luanda. Ni timu ambazo huenda ni timu za kuchungwa zaidi. Unahisi kati ya hawa wawili utapenya mmoja utamdondosha uweze kupita wewe?
Kaka, nisikize niko makini. Al Ahly sawa, ndani ya misimu minane yote niliocheza klabu bingwa nimeshakutana naye mara tatu kama sio mara nne katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Amenifunga mara moja kwenye Africa Super League. Lakini mara zote tulikuwa tukikutana naye alikuwa anaacha pointi tatu. Ule uwanja wa Benjamin, Simba kufanya ile balaa analifanya kwa sababu ule uwanja wa kwake. Bila yeye ule uwanja ungekuwa haupo ule.
Ah, kaka wewe ndio kaka, unatutisha sasa.
Ai, ule uwanja bila Simba usingekuwepo, ni tungekuwa na shamba la bibi. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, ni mwenda zake Mkapa. Anaenda ziarani Ulaya huko. Anakuta umati wa mashabiki wa Simba wamefurika. Anamuuliza Sumaye, umati wote unanisindikiza mimi? Anasema hapana, umati huu wamekuja kuipokea timu yao ya Simba Sports Club, imemtoa Zamalek katika uwanja wake, ardhi yake ya nyumbani. Akasema kumbe Watanzania na Watanzania wanaopenda mpira kiasi hiki, naahidi kujenga uwanja mkubwa sana ni wa mpira ambao utakaoingiza idadi kubwa ya mashabiki wengi.
Kwa hiyo hicho ndo chanzo cha uwanja wa Dimba.
Sijamaliza, relax. Sijui umeelewa?
Yeah.
Mkapa akalazimisha asogeze masaa matatu mbele ya safari yake kusubiri kuipokea Simba Sports Club, ndio ule uwanja ulipojengwa. Ndio maana Simba katika ule uwanja akishakwambia atoki mtu atoki mtu, ukiona Simba kafungwa ni hujuma za wenyewe kwa wenyewe ndani. Lakini sio kwa mtu katoka ugenini aje achukue pointi tatu, hiyo hakuna. Ila sema tu viongozi wenyewe kwa wenyewe waelewani, ndio tunapotezaga mechi. Lakini viongozi tukirudi kuelezana Simba nguvu moja, Al Ahly hatoki. Sasa wewe unanitajia Express tu ndugu yangu. Hebu nitajie mimi ni Mwarabu gani ambaye sijacheza katika bara la Afrika? Mimi mtu ambaye sijacheza naye, mimi sijacheza na Mamelodi. Huyu Mwafrika mwenzangu, hapo ni kwa Madiba mchawi asili, hata kwa miguu naenda. Sijui huyu ndo sijacheza naye. Nitajie sawa Mwarabu gani ambaye mimi si bara gani la Kiarabu ambaye mimi sijakutana naye? Nitajie. Wote shakutana nao. Mimi Mwarabu alonifunga katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni moja, Raja Casablanca na Al Ahly kwenye Africa Super League. Ile ya Raja ni Casablanca ni sisi wenyewe tu. Sisi wenyewe ndani.
Kwa hiyo mkifungwa mnasema ni nyinyi wenyewe, ila mkishinda ni kiwango.
Kaka, nisikilize. Nisikilize ni kwa makini. Al Ahly alishakuja hapa, alishacheza na mimi ni mara tatu. Sawa? La kwanza anafungwa na Luis Jose Miquissone. Sawa? La pili ni kumbukumbu imenipotea. Hii ya kwanza ndio Miquissone Al Ahly Kagere, si umeelewa?
Nasikia huko anasema ni Kagere.
Hii ndio Miquissone anamzungusha Mohamed El Shenawy kwenye engo anaotagia njiwa. Pitso Mosimane anawaambia mabosi wa Al Ahly, namtaka huyu mtoto niondoke naye. Si umeelewa? Al Ahly anavunja kibubu. Yule mtoto amenunuliwa Disongo ni kwa dola sijui 4,000. Plus hiyo sasa ana shilingi ngapi? Lakini zimekuja B3 kasoro. Sawa, Al Ahly anavunja kibubu anaondoka. Sijui umeelewa? Kaja mara pili kujiuliza, umenifungaje? Anapigwa tena. Sijui umeelewa? Anapigwa tena. Ibenge akiwa Berkane kalipiga kidude kimoja, anatoa kauli anasema anaenda kulipiza kisasi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kilichomkuta nini? Anapigwa kidude, akanyosha mikono akasema Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa is a too much. Sijui umeelewa? Finali ya Berkane na Simba, sawa? Mmiliki wa Berkane, sawa, ndio makamu ni wa rais wa Kafu. Anaanzisha firigisu, mechi anaihamisha Benjamin Mkapa anaipeleka Zanzibar. Sawa? Viongozi wa Berkane wanapata taarifa kwamba mechi imehamishwa Zanzibar kabla ya viongozi wa Simba Sports Club. Sawa? Si umeelewa? Magoli anapambana kuhakikisha mechi inachezwa Berkane nani Benjamin Mkapa. Wachezaji wa Berkane wanaposikia mechi imeenda Zanzibar wanashangilia, walikuwa wanajua pale pointi tatu tumeziacha. Kwa hakuna Mwarabu aliyokuwepo ni kwenye kundi. Sawa, nipo kundi la kiume wachezaji 22, lakini kwa Benjamin Mkapa mimi ndo baba ule uwanja. Ndio maana watoto wadogo wote wameondoka. Mtoto mdogo huwa akeshi. Mtoto mdogo ngoma yake atapiga ikifika saa 12 ataanza moja moja, atamtafuta mamake alipoenda akanyonye.
Kwa hiyo ambacho kimewakimbiza Yanga na I mean na Singida Black Star ni nini hasa kwenye utoto?
Utoto wao. Utoto wao.
Ndio umewakimbiza.
Yaani kwamba si wadogo.
Hawawezi kucheza ngoma ya kubwa.
Si wadogo.
Watazalilika.
Subiri. Azam ni wangapi ni kwenye lenki? Singida
Azam yupo kwenye renki.
Hayupo.
nyuma mwiko ni wangapi? Ni wa 13 huko.
13.
Huko ni mwisho wa dunia. Mimi nipo pale namba 5. Pale yani ile kuna top 5 Simba Sports Club unamkuta kaka pale mbaa. Sijui maana ule uwanja kwa sababu ni uwanja mkubwa, zinachezewa timu kubwa.
Ukubwa.
Yaani Al Ahly mwenyewe kupangwa kundi moja na nyuma mwiko kalia.
Kwamba ameonewa.
Kwamba ile sio kundi langu mimi, unaniwekaje na watoto wadogo? Kafu anamwambia bwana chonde chonde. Wewe nenda tu, akamwambia mimi hizo hazi yangu, mimi namtaka yule.
Kwa hiyo tunatarajia kuona aibu ya magoli.
Kaka nisikilize. Africa Super League wakati inaanzishwa ilipigwa bato kwamba ni taifa gani ambalo tunaweza tukaenda tukazindua yale mashindano, tukapata testi ya mashindano ya kimataifa, testi ya mashindano makubwa, testi ya mashindano ambayo yanakwenda na hadhi na pesa iliyowekwa pale. Sawa? Ilitajwa Morocco, ilitajwa Misri, ilitajwa Simba, ikatajwa Al Ahly, nani? Algeria.
Algeria.
Mataifa mangapi?
Manne.
Mataifa manne. Bado akazungusha timu gani na timu gani ambazo zikikutana tutapata test ya mashindano. Sijui umeelewa? Wakataja timu zote, inadondokea Simba Sports Club na Al Ahly. Kama tu hao wakiazindua haya mashindano, tutapata testi moja babu kubwa. Wapi tuwapeleke? Tuwapeleke pale pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa Lupaso.
Je, umekuwa ukitafuta simu bora kwa bei nafuu? Karibu SDK Mobile Shop. Tunakuletea smartphones za kisasa na simu ndogo button phones kwa bei rafiki kabisa. Ukiwa unahitaji simu yenye kamera kali, memory kubwa au betri inayodumu chaji muda mrefu, tunazo zote kutoka Samsung, Tecno, Infinix, iPhone hadi Itel, zote unazipata hapa. Unaweza kuchukua simu dukani kwetu kwa kulipia moja kwa moja, lakini pia unaweza kulipa kidogo kidogo. Ndiyo, tunakopesha simu kwa masharti mepesi kabisa. Tunapatikana Kongowe Mbagala. Kwa mawasiliano piga simu namba 0718 33 42 63 au 0747 50 88 07 au tufuate kupitia mtandao wetu wa Instagram at SDK Company Limited. Usibaki nyuma kwenye ulimwengu wa teknolojia. Njoo leo SDK Mobile Shop. Simu nzuri, bei nafuu, huduma ya uhakika.